Bana, Samia Cup imeanza hapa kwenye uwanja wa GSM na bahati nzuri nimekutana na Hamadi la Kombolela. Leo nimefanya
Sema captain, leo ni captain, leo unaenda kama captain wa Kombolela. Ya. Mengine yote vyeo vyote vua. Leo unaenda kama captain wa Kombolela.
au sio? Nimekutana na Crown kwa ikiwa ni mechi yenu ya kwanza, si ndio?
Yeah, ni mechi yetu ya kwanza ya ufunguzi.
Okay. Sawa, tuambie kuhusiana na namna ambavyo pia umeona mchezo na jinsi ambavyo pia kiwango kwanza cha timu ya Crown.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kupata ushindi kwenye ufunguzi na pia ukicheza na mwenyeji wa mashindano haya ambaye ni Crown, ni timu ambayo imecheza kwa mara ya pili mashindano haya na sisi ni mara ya kwanza. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na Crown ni timu nzuri, sio ya kuibeza, sio kwa sababu tumewafunga goli mbili tuseme kwamba Crown ni timu nyepesi. Crown ni timu bora, lakini sisi leo kiwanjani tumekuwa bora zaidi kwa sababu ya maandalizi. Crown ni kama vile watu ambao wamekuja kujipangia hapa uwanjani, lakini sisi tayari tactically tulikuwa tumeshaanza mazoezi toka asubuhi, tumejipanga nani ataanza, nani atatoka, nani ataingia. Kwa hiyo kiwanjani imeweza kutusaidia sisi kuweza kupata ushindi.
Okay.
Yeah.
Mlitegemea ushindi huu?
Tuliutegemea kwa sababu toka asubuhi tulikuwa tunawaambia kabisa, kwa sababu sisi tulivyoiona timu yetu na structure ambayo tulikuwa nayo, tulikuwa tunajiona tunaibuka na ushindi.
Okay.
Yeah.
Sawa, hii ni mara yenu ya kwanza kushiriki Samia Cup. Nakumbuka mwaka jana hamkuweza
Timu zote ambazo zinashiriki mashindano haya ya Samia Cup kwamba sasa Kombolela ameingia. Kauli mbiu yetu ni moja tu, tuliushika mtaa, sasa tumekuja kuushika uwanja. Kwa hiyo timu pinzani zote waweze kujiandaa wanapokutana na Kombolela waje wakiwa timamu, wasituone kama timu dhaifu. Yes, yeah.
Wanasema mmepiga Crown na mkampiga mpaka bosi wa Alikiba.
Yaani kilugha ambayo sio ya kimichezo tunasema tumepiga mbwa na mwenye mbwa. Ndio lugha ambayo tunaweza tukaitumia ambayo ikawa ni nzuri, yani tumepiga mbwa na mwenye mbwa. Sio lugha njema sana kimichezo, lakini ni jokes za kawaida katika hali ya michezo kwamba sisi tumeweza kushinda. Kwa hiyo tukishinda Crown tunaamini tumeshinda katika nafasi kubwa kwa sababu tuna watu wawili ambao tumewafunga. Ina maana hapo unakuwa umeifunga Crown lakini unakuwa umemfunga na manager pia wa Crown. Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda pengine kuna usajili ambao pia tutarajie kwa baadhi ya wachezaji kwenye timu ya Kombolela.
Yes, usajili tushafanya nadhani na usajili umefungwa, kwa tayari tuko full squad ya timu ya watu 15. Kwa hiyo tutegemee labda usajili mwingine ambapo tutavuka kutoka hatua hii ya makundi kuelekea hatua nyingine labda ya robo finali tutakapopata ruhusa kutokana na kanuni na sheria za mashindano. Lakini kwa sasa hivi tayari usajili ushakamilika, wachezaji wote wako full mkoko. Yeah.
Nimesikia kauli ya shabiki mmoja wakati baada ya mechi kunasema wale timu Kombolela wanavyoigiza ule Uswahili na mambo yetu yale ya kutiatia nini, wamekuja kuleta mpaka kwenye game ya leo bwana, ndio maana wameshinda.
Uswahili. Hapana bana, tunauheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani na mwezi wa Kwaresma, kwa hiyo dua tu ndo zimesaidia tuweze kushinda leo, hakuna kingine kilichofanyika. Hizi kamati za ufundi zingine ndogo ndogo ni katika hali ya kimichezo tu ya kutishana, kama Biti Msumi alivyovaa usika wake wa kwenye Kombolela na baadhi ya wamemtaja sana.
Wamemzungumzia, wamemtaja yule.
Kwa hiyo ni vitu tu vya kawaida vya kunogesha tu game.
Okay.
Yeah.
Kila la heri mzee wangu.
Shukrani sana ndugu yangu, asante sana Roger.
Okay, poa poa.
Haya, poa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.